Sema jamaa mwanangu ameanguka kistaa, amebiringita kama komando.
Sana. Alafu akaitupa pikipiki.
Akaitupa pikipiki imemfuata. Au tenteni kabisa.
Wanamshangilia mama.
Eh.
Umeona yule jamaa alikuwa alipoanguka pale?
3, 4, 5. Mheshimiwa Rais anabonyeza. Makofi mengi, makofi mengi sana. Haya, wale ambao wako tayari, kundi la kwanza wanaanza kuondoka sasa, na mlio huo mnausikia wahoni. Kundi la kwanza, Mheshimiwa Rais anapunga mkono, anawapungia jamani, mpungieni mikono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ama kwa hakika mambo ni makubwa. Hii ni dhamira nzuri ya serikali awamu ya sita katika kuhakikisha kwamba tunatumia vyema rasilimali zilizoko katika nchi yetu, hasa bahari pamoja na maziwa. Naam, sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inafuata, wale wasiohusika tutoke katika eneo ili tuweze kupata muonekano mzuri wa picha. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatua ambayo inafuata, wale wasiohusika tutoke katika eneo ili tuweze kupata muonekano mzuri.
Kwa majina naitwa Musa Mwarabu, ni mnufaika wa vizimba kupitia mradi wa mama wa kuwezesha vijana katika uchumi wa ziwa, uchumi wa bluu. Tunamshukuru mama kwa kiasi kikubwa huu mradi unavyoenda kunufaisha vijana kwenda kuamua kiuchumi. Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana mitaani wakiwa wanalalamika ajira zimekuwa ngumu, kazi ngumu, lakini sasa kwa kupitia mradi huu kuna wanufaika takribani 1000 mpaka wanufaika 5000. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa mradi mkubwa kama huu kanda ya Ziwa, na tunawaomba vijana ambao walibaki nyuma wakiona kama huu mradi ni bla bla, ni propaganda, sasa wajitokeze kwenye miradi kama inayotolewa na serikali, hasa katika awamu hii ya mama chini ya Mama Samia wetu, Samia Suluhu Hassan, wajitokeze kwa wingi kumuunga mkono mama kama jinsi ambavyo yeye ameonyesha nia ya kuinua vijana katika uchumi wa bluu, uchumi wa ziwa. Na tunaweza kusema katika 100% unachukua 80% unaenda kubadilisha maisha yetu, kwa sababu unakuta kwa mfano kila mnufaika wa kizimba nyuma yake kuna vijana karibia 500 mpaka 1000 ambao wanamwangalia yeye. Kwa hiyo tuseme ni asilimia kubwa ya maisha sasa vijana inaenda kubadilika, kwa sababu nyuma ya huu mradi kila kijana ana jumuiya zingine ambazo zinaendeleza. Hapa kwenye hawa vijana kuna vijana ambao na taasisi zao za watoto yatima, kuna wajane, kuna watu wasiojiweza, wote wanaangalia wanufaika hii miradi. Kuna watu walioko mavyuo ambao wote wanufaika wote watakuwa ni hii miradi, wanaangalia kama wenyewe ndio ngao pale mbele.
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutupa mradi huu. Asante.
Naitwa Magdalena John Luoga, natokea wilaya ya Nyamagana. Mimi ni mnufaika wa vizimba. Huu mradi wa samaki tunanufaika nao sisi kama vijana, utatukwamua na tutaweza kuajiri vijana wengine kwa kupitia mradi huu wa mama ambao ametuwezesha sisi vijana kuweza kupata hivi vizimba. Tunamshukuru mama kwa awamu hii ya kwanza, tunashukuru sana kwa kutuwezesha sisi vijana wa Nyamagana. Tunamwahidi mama tutafanya mradi wetu vizuri ili kuweza kuajiri vijana wengine ili ajira ziweze kupatikana kwa vijana ambao hawana ajira. Tunamwahidi mama kwa hilo, kwa hivi vizimba alivyoweza kutukabidhi sisi vijana, awamu ya kwanza tutavifanyia kazi vizuri ili awamu ya pili waweze kunufaika nao. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Msabila Machanchu. Kiukweli Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, ametufanyia jambo kubwa sana kutupa vizimba sisi vijana, sababu vizimba hivi vinaenda kutufungulia sisi fursa ya kuwa na maendeleo, na tumeahidi kufanya vizuri kwenye hivi vizimba kwa sababu kuna vijana wenzetu wanakuwa nyuma hawajavipata. Kwa kikubwa sisi tutafanya jambo kubwa, tutakimbizana ili kuweza kuhamasisha serikali kutoa kwa mara nyingine tena kwa wenzetu. Tunamshukuru sana Mama Samia, ameliona hili kwa sababu kuna wimbi kubwa la wenzetu wa vijana wenzetu hawana kazi, ameliona hili, lakini vile vile anatamani Tanzania iwe Tanzania ya watu ambao wenye uchumi ambao endelevu.
Tuombe jamaa wakupelekeni. Kwa tuende kapige chapo alafu rudi. Nipige kati. Yaani watu watashangaa kwa babake. Story yetu inakuwa tofauti.